Nadhani kwanza tuwashukuru viongozi wetu wote wakuu, kwa maana Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutekeleza ilani yetu ambayo kitabu chetu kilichopita kina kurasa 303. Kwa kweli wameitendea haki ilani na wamefanya vizuri sana kwenye maeneo yote kwa jumla. Wamevuka zaidi ya 100%. Na kwa kuwa mko hapa Zanzibar, nitajaribu kuizungumzia Zanzibar kidogo kwamba kukuonesheni kwamba ilani imevuka katika maeneo yote. Kwa mfano kwenye elimu ilani yetu iliyopita kwamba tulimwambia Dr. Mwinyi ajenge madarasa 1500. Sasa hivi ameshajenga madarasa 5000. Hivi ninavyokuambieni tuna magorofa 61 ambao G+3 ambayo yamejengwa, ambapo ilani ilisema ajenge kama magorofa 10 tu hivi. Lakini ukiachia kwenye elimu, kwa maana ya miundombinu ya elimu, vifaa vya kufundishia, maslahi ya walimu, kwa kweli yote yameboreshwa, ambayo imepelekea sasa hivi kwamba watoto wa Kizanzibari au wa Kitanzania wanaofaulu kuendelea na elimu ya juu wote wanapata mikopo, na hakuishia kwenye degree tu, mpaka level ya diploma pia watoto wanapata mikopo. Kwa maana ilani hii tumeitekeleza vizuri sana na kwa kweli tunawashukuru viongozi wetu. Lakini kuja kwenye miundombinu kama ya barabara, ilani ilielekeza hapa Zanzibar tujenge kilomita 196. Dr. Mwinyi ameshajenga, anaendelea kumalizia kilomita 1000 za barabara. Kwa maana automatically unapoiona kwamba hali imefanyika kwa kiwango kikubwa sana, si kwenye afya, si kwenye uwezeshaji, si kwenye kilimo, si kwenye uvuvi, si kwenye mambo mbalimbali. Kwa maana hiyo matarajio yetu ya ilani inayokuja ni zaidi kumalizia tu ile ambapo tulichokianza, na sina shaka kwa sababu ilani ambayo tulizindua juzi hapa iko vizuri, ina maeneo kama 9 hivi ya kimkakati ambayo tukiwekeza katika uchumi wa kutoa huduma, lakini kwenye uwekezaji wa maeneo mbalimbali yakiwemo uwekezaji kwenye viwanda vya kati, uwekezaji kwenye masuala ya utalii, kwenye mafuta na gesi, kwenye uchumi wa buluu, vile vile kwenye uwekezaji katika elimu pia. Unajua elimu na afya ni vipaumbele. Taifa lolote lile liendelee, lazima watu wake wawe educated, wameelimika, lakini wawe na afya bora na imara. Kwa maana hiyo ukiangalia ilani, matarajio yetu ni makubwa sana, na tunatarajia kwa upande wa Zanzibar, Dr. Mwinyi akikamilisha miaka yake kipindi chake cha pili, tukifika 30 30, hakika rais mwingine anayetokana na sisi atakuwa hana kazi kubwa katika masuala haya ya kijamii, kama ana miundombinu ya elimu, ya barabara, ya maji safi na salama, katika masuala ya uwekezaji na mambo mengine. Kwa maana hiyo ilani inayokuja inakwenda sasa kumaliza changamoto nyingi kabisa. Lakini ilani hii inayokuja pia tumewekeza sana mkazo pia katika kujenga makazi bora ya wananchi wa Zanzibar. Tuna project kama ile ya Chumbuni pale, tuna nyumba zaidi ya 5000 zitajengwa. Tuna project ya Kisakasaka, tuna project ya Dimani, tuna project ya kule Pemba Mfikiwa na Furaha, lakini tuna project kuendeleza hii ya Kwahani sasa kuteremka, lakini tuna project ya kuondoa, unajua hizi nyumba za Kilimani na Kikwajuni zishapitiwa na muda mrefu. Kwa hiyo tuna program pia kujenga majengo mapya pamoja na hizi za Michenzani, kwa sababu zisije zikaleta athari, muda umepita. Kwa maana hiyo ilani ambayo tunaenda nayo miaka 5 ijayo itakuwa ni ya aina yake, na sisiti kusema kwamba Zanzibar itakuwa Singapore ya pili ama ya Afrika ama Dubai ya Afrika. Kwa kweli uimara wa chama chetu ni mkubwa sana na nyewe unadhihirika. Bahati nzuri jana tu nimerudi Dodoma katika vikao vyetu vya kitaifa kwamba CCM iko imara, na inakuwa imara kwa sababu ina viongozi imara. Tuna mwenyekiti imara, tuna makamu wake na wasaidizi wake, mkatibu mkuu na manaibu wake, na wote wako imara. Kwa maana hiyo hizi vumi zinazokuja waziachilie mbali. Na bahati nzuri kutaka kujua chama chetu hivi juzi tumeingia kwenye mchakato. Nadhani saa 4 Amos Makalla, katibu mwenezi taifa, atatoa orodha ya majina. Tumeshamaliza kwenye hilo, makada gani watakaorudi kwenye kupigiwa kura za maoni na wananchi. Baadaye tutarudi tena kufanya uteuzi wa jina moja Kwa nafasi ya ubunge na uwakilishi. Kwa maana chama kimekwenda vizuri. Lakini uzuri wa chama chetu, mchakato wote unauona huu unazingatia maoni ya wananchi wanataka nini. Kama mtakumbuka juzi tu tumefanya mabadiliko ya katiba, ambapo unakumbuka mkutano wetu wa tarehe 19 nadhani ule tulifanya mabadiliko ya katiba ndogo ili kuongeza wajumbe watakaopiga kura za maoni, lakini tukasema kwamba kamati kuu itateua majina matatu ili kushusha kwa wanachama ili watoe maoni yao. Lakini baada ya kuona uwingi na makada wengi wamejitokeza bara na visiwani, mfano hapa Zanzibar waliomba nafasi ya uongozi zaidi ya 2098. Can you imagine? Tuna majimbo 50 tu. Ili kupendwa kwa CCM na mwamko na bara hali kadhalika. Leo bara unaweza kukuta nafasi moja waliochukua watu 40. Hapa Zanzibar nafasi moja waliochukua watu zaidi ya 15. Automatically lazima chama kifikirie zaidi. Ukisema unashusha matatu tu, kwa kweli tutawaacha. Alafu wote hawa wana sifa nzuri. Kwa busara na bahati nzuri, mkutano uliopita tulifanya mabadiliko za kanuni za kuendesha mikutano yetu ya ngazi ya kitaifa. Tukaweka pia mfumo wa kuendesha mikutano kwa njia ya kimtandao. Ndio mmeona tuliitisha mkutano mkuu wa kimtandao kwa sababu kwa mujibu wa katiba CCM mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kubadilisha katiba na tukafanya hivyo. Kwa hiyo nataka niwaambie, niwatoe hofu makada wa CCM kwamba chama hichi kiko makini na kinasikiliza maoni ya wanachama na wananchi. Kwa maana hiyo ni nini? Tulichofanya mabadiliko, kusoma katiba yetu ibara ya 101 kifungu cha 39 mpaka 40 ndio ilikuwa inaelezea mamlaka ya utaratibu wa kushusha majina ya maoni. Kwa maana pale sasa tukafanya mabadiliko, tukaongeza neno tu na kamati kuu itakavyoona inafaa. Iko ile utaratibu vile vile tutashusha majina matatu, lakini pia kamati kuu ikiona uamko na makada, basi kwa mfano inaweza kuwa kuna eneo wamejitokeza watu 40, kamati kuu inaweza kushusha majina 10, sawa? Ama kuna watu wamejitokeza 7 sehemu, inaweza kushusha majina 4 au 5. Kwa maana hiyo lengo ni kuwapa nafasi ya wana CCM kuchagua kiongozi wanayemtaka. Na ikumbukwe kwamba ukisoma kanuni za uteuzi wa chama chetu, ukisoma fungu la 4 linakuelekeza kwamba CCM inatakiwa iteue mgombea anayetakiwa na wananchi. Wajumbe wetu wa vikao hivi vya kutoa maoni ni sehemu ya kuwakilisha wananchi waliokuwa wengi. Hatuwezi watu, lakini sasa hawa lazima wajue jukumu walilolibeba linawahusu Watanzania wote. Kwa maana hiyo watulie, watuletee wagombea ambao kati ya hao watakaotuletea kwenye kura za maoni, yoyote atakayebahatika kuchaguliwa tuseme yes, huyu ana uwezo na huyu atawakilisha wananchi. Na nitumie nafasi hii, najua si muda mrefu makala atatoa majina. Kuna taarifa ambayo tumezipata kwamba kuna watu wanasema yakishuka hao majina, kuna watu wametakiwa, kuna maelekezo wawape kura watu fulani. Nikiwa kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na wafanyakazi zangu Zanzibar, hilo halipo. Watakaoletwa wote na chama wote wanafaa. Yoyote watakayempendekeza chama kitazingatia. Lakini wakumbuke haya pia ni maoni, kura za maoni zinaitwa. Uteuzi wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya chama chetu utafanywa na halmashauri kuu ya taifa, ili sasa kuleta jina moja atakaye kwenda kutuwakilisha kwenye uchaguzi wa dola. Kwa maneno, watoe hofu wananchi wote, hakuna kati ya watakaoletwa wote, hakuna kuna maelekezo kama tumpe kura fulani. Wachague mgombea ama wapendekeze mtu ambaye anayetakiwa na wana CCM wenyewe, lakini anayetakiwa na jamii. Mwisho wa siku nasisitiza tena, mgombea tutakayempeleka anakwenda kupigiwa kura na wanachama ama wananchi wote. Isije katupa tabu mkasema MBETO anatakiwa, MBETO anatakiwa, kumbe uongo. Tumpeleke mgombea ambaye anayeuzika kwa watu, anayetakiwa na watu, ili chama chetu kwa mujibu ya kanuni ya uchaguzi tushinde kwa urahisi. Ukimpeleka mtu anamtaka, wala utumii nguvu kumnadi, wala utumii shida. Lakini ukimpeleka mtu ambaye ukaaminisha watu kwamba fulani ndo anatakiwa, baadaye tunakuja kupata tabu kumnadi kwa madodoki. Hapana.
Chama hichi kimebadilika na mwenyekiti wetu mmemsikia, mama shupavu, mama achuma, Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda haki na anapenda watu wakashindane, wananchi na wanachama wetu watoe maoni yao. Kwa maana sisi tumejiandaa vizuri kuanzia kwenye mchakato ndani ya chama, lakini tumeshajipanga pia sasa kwenda kwenye dola. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, na bahati nzuri mimi ndo katibu mwenezi nasimamia mikutano ya kampeni na mambo mengine. Zanzibar sisi tuko vizuri, tumejipanga, lakini mengine siri mtakuja kuyaona wakati ukifika kampeni, vitu ambavyo vigeni kwenu nyie havija kutokea. Kwa maana chama kiko imara, tumejipanga vizuri. Leo hivi majina yatatoka, baada ya kutoka utaratibu wa kura maoni utafanyika, na baadaye tutakaopata hao watakaopendekezwa mmoja wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye chama kitaangalia, kitateua mmoja ili atuwakilishe kwenye chaguzi za dola. Of course tunaangalia eneo ambalo wamejitokeza watu wengi. Yale mambo ya kawaida, kanuni inazungumza itashusha majina matatu. Haiwezekani kama kuna watu wanne tu au watano, ushafahamu. Inaweza kufuata utaratibu, lakini pia kama tukio inaweza ikasema wote waende, si wachache tu. Sawa, wote wakapigiwa kura. Kwa maana hili tuliachie mamlaka ambayo ya kamati kuu itakavyofanya uteuzi kuteremka. Lakini lengo lote la kamati kuu kufanya hivyo ni kuleta uwiano, kuwapa nafasi wanachama wenyewe wa eneo husika na wananchi walete mtu ambaye wanamtaka wao wenyewe. Wanaweza kaletwa wote kama watano, saba. Na uzuri wa kura hizi ni ziko rahisi. Hizo hazina kazi. Kura hizi si kama zile za makundi mfano. Na hata mfano chama ikisema inaleta watu wote 40. Sawa, kamati kuu ya bwana wote 40 wakagombea. Ni rahisi tu uchaguzi kwa mfano. Kila jina, si mfano kama karatasi. Kila jina la mgombea, si ndio? Mfano wa ubunge wa uwakilishi. Wameandikwa wote na vyumba vyao. Wewe utamchagua yule wako tu, kura moja tu. Kwa maana tukifika kwenye kuhesabu kura, kila mtu anapewa kura yake tu. Hakuna zile kura za makundi ambazo zitachukua muda. Ni uchaguzi uko rahisi tu. Kwa maana hiyo ukipiga vyumba viwili imeharibika. Unafahamu? Wewe unataka umchague mmoja, unafahamu? Katika pale ambao wewe mtu wako ambaye unayemtaka mwenyewe. Kwa sababu mimi wako majina 7 hapa, lakini mimi namtaka Daudi mfano. Unamtikia yule unamtaka mwenyewe, wale wengine unawaacha. Kwa maana hata kwenye kuhesabu kura rahisi. Ukifika pale mmekusanywa na msimamizi Daudi, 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 Sulemani, Sulemani, Zulfa, Zulfa, Hadija, Hadija, Mariam, Mariam, inakuwa ni rahisi. Alafu kila mtu anahesabu kura zake basi. Kwa maana uchaguzi wetu tumeupanga utakuwa rahisi sana, wala hauna vishindo. Tutawapa taaluma maofisa tutakaoteua kwenda kusimamia uchaguzi, tutaambia kila mtu amchague. Wameletwa majina 7, lakini mbunge anatakiwa mmoja, si ndio? Kwa maana wewe mchague yule ambaye unahisi anafaa, baadaye zitahesabiwa kura, baadaye tutapata idadi. Okay, Mariam kaongoza kapata kura nyingi, kapatiwa Saidi, kapatiwa Hadija, kapatiwa Asha, kapatiwa Juma, kapatiwa na David, kapatiwa na Peter. Basi yote hayo yanapelekwa juu tena, baadaye chama itaangalia, itateua yule ambaye anahisi kafanya vizuri, lakini uchaguzi wake na kuchaguliwa kwake hakutokana na rushwa. Tukithibitika umeshinda kwa njia za hadaa, jina lako tutaliondoa, hata kama umeongoza kwa kura. Kama utathibitika umefanya rushwa, umefanya faulu, hata kama umeongoza kwa kura za maoni, tutakuondoa. Tunataka uchaguzi wa haki. Chama chetu kuna watu wana uwezo na kuna watu hali zao za kawaida. Haina maana hali yako ya kawaida tukunyima uongozi kama mzuri. Chama hichi tumeapa, kila mtu ana haki ya kuwa kiongozi, uwezo wake tu, na wananchi vipi wanamkubali. Kwa maneno niwaambie kabisa, nitumie fursa hii hapa na itakwenda hii kwamba wagombea wote watakaoteuliwa na kamati kuu kwenda kupigiwa kura za maoni wazingatie kanuni za uchaguzi wa chama chetu, wazingatie kanuni za maadili ya chama chetu, wafanye siasa, waombe kura kistaarabu. Tukithibitika, na tuna watu wetu wengi sana kwenye maeneo, tukithibitika umeshinda kwa rushwa ama kwa njia nyingine yote ya hadaa, ama umeshinda kwa kujitapa ukanda, ukabila, udini, uzao wa eneo, kwa kweli utakupoteza hiyo nafasi. Mimi nadhani kwamba jana nilizungumza na kama nyinyi waandishi bara, La msingi tufuate sheria za tume za uchaguzi zetu mbili. Tukijaribu kufuata sheria za tume wala hakutokuwa na machafuko. Umeambiwa ukisoma sheria namba 4 ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ibara ya 75 imeelekeza vipi mchakato wa kwenda kupiga kura. Sawa? Unatakiwa uende kwenye kituo cha kupiga kura, ukifika unasoma jina lako lipo. Sawa, ukifika pale unatoa kitambulisho chako, unatajwa jina, na bahati nzuri kila chama kina mawakala wake na kila wakala analo daftari lile la picha yako, Hamisi Mbeto Hamisi, natizama kweli ndiye alikuwa kwenye daftari na mie ndiye. Basi unakwenda kwa assistance PO, unachaniwa kura yako, unakwenda kwenye boxing una tiki unayomtaka, unarudi kutumbukiza kwenye eneo la transparent box limewekwa katikati, unachovya wino, unatoka. Very simple. Na ukishamaliza kupiga kura yako unaambiwa rudi nyumbani, akaa mita 200 ya kituo. Tukiyafuata haya wala hakuna tatizo. Kura yako wewe italindwa na wakala wako aliokuwemo kwenye kituo cha kupigia kura, ambapo hawa mawakala tumewapeleka wenyewe vyama vyetu. Na bahati nzuri sote vyama vya siasa tumesaini makubaliano, tunasema maadili ya uchaguzi. Kwa maana tuyafuate yale maadili, tufuate sheria, basi wala nchi hii itakuwa na uzuri wenyewe. Basi sheria, nikuambia hicho kifungu cha 75 kinasema wazi, kura zitakapomaliza kupigwa zitahesabiwa kwenye kituo hicho hicho na zitabandikwa matokeo hapo hapo, isipokuwa kwa matokeo ya urais yatapelekwa kwenye kituo kikuu ili kwa majumuisho. Huwezi kumtangaza rais kwenye kituo kimoja. Kwa maana uchaguzi huu kumepangwa vizuri, tukifuata sheria tu wala hakuna shida. Kwa hiyo mimi naomba Wazanzibari na Watanzania tudumishe amani na utulivu, tufanye kampeni za kistaarabu bila kutukanana, bila kudoboana, wajenge hoja, na sisi alhamdulillah wazuri wa kujibu hoja na mambo mengi ya kuwajibu tunayo. Maana Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya mengi yanaonekana, Dr. Mwinyi kafanya mengi na yanaonekana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tukashiriki uchaguzi kwa hali ya amani na utulivu ili tupate uongozi wa muda wa miaka 5 tukaongoza taifa letu. Na mimi nikushukuruni tu, ila nichukue fursa hii tuwapongeze sana viongozi wetu wakuu wa chama chetu kwa kuongoza vikao vyetu vya kitaifa kwa uadilifu na haki na uaminifu. Na kwa kweli nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa. Waingereza wanamsemo, wanasema from bottom my heart, mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mtulivu, amedhihirisha mwamba wake ni mama, ana busara, amekiweka chama chetu kwenye umoja na bila mpasuko. Tumetoka vizuri na kila mtu ambaye ana sifa atapata nafasi ya kwenda kupigiwa kura za maoni. Kwa kweli tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na katibu mkuu wetu wa chama Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi na wasaidizi wake wote, manaibu wote wawili na makamu wenyeviti wote Daktari Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mzee Steven Masatu Wasira kwa kumshauri vyema na uadilifu mwenyekiti wetu mpaka tukatoka salama. Na sasa hivi majina nadhani yanaendelea kutoka. Basi wananchi tukatumia fursa hiyo wakatoe maoni yao kwa makada wetu tuliowashusha, na baadaye tutawaletea mgombea mmoja atakayetuwakilisha. Kwa maana hiyo mimi ni watake wa Tanzania na Wazanzibari na wana CCM tu watulivu, kila aliyeandikiwa basi atafanikiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunasema kazi na utu, tunasonga mbele na uongozi unaoacha alama.